Sababu yeye ni mwingi wa huruma. Ukisoma Zaburi ya 107 maandiko yanasema haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ukisoma pia Zaburi ya 106 ule mstari wa kwanza maandiko yanasema haleluya, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Fadhili zake ni mpya kila itwapo leo. Fadhili zake ni mpya kila siku. Anakuita wewe dada uliyetembea katika maisha ya uasherati. Anakuita wewe kijana unayetembea katika maisha ya uasherati. Anakuita ili apate kukurehemu. Anakuita ili apate kusamehe, kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema. Maandiko yanasema si mwepesi wa hasira, bali ni mwingi wa rehema. Yeye ni mwingi wa rehema. Yeye anayesema huturehemu, hutusamehe. Unajua shida ya mwanadamu ni kutokuitubia dhambi. Yaani shida ya mwanadamu ni kutokuitubia dhambi. Tunapoziungama dhambi zetu, maandiko yanasema yeye ni mwaminifu tena ni mwenye haki hata kutusamehe makosa yetu. Ukija kusoma maandiko mengine anasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli ya Mungu haiko ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu na kuziacha, yeye hakika ni mwaminifu tena amejaa rehema, tena amejaa msamaha hata kutusamehe dhambi zetu. Halijalishi tumefanya mabaya kiasi gani, halijalishi tumefanya dhambi kiasi gani, yeye anatuita ili apate kuturehemu. Ndugu yangu, unapoisikia sauti hii, heri ukatii sauti hii, heri ukatii sauti hii, heri ukatii sauti hii.